Haya mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake, time ya umbea, umbea ni afya. Muda ndo huu, msogee kwenye kilinge cha umbea na Madam Mswahili. Ae, Mswahili wenu I'm here. Nimekuja kuwapa raha, kuwapa burudani. Hey, pambe tu, shtuki ndugu yangu, uogopi ujikwai. Basi bwana, kama wewe ni mgeni wa channel hii, ulikuwa unapita pita zako kidogo kwa kutana na channel ya Madam Mswahili, basi usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Pia usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote wewe iwe wa kwanza kukufikia, yani ile nginga nganganga. Ha. Zuchu da Zuhura da Zuu. Basi bwana, unaambiwa bwana huko ndoa, mambo ya ndoa, eka eka. Nginja nginja kia kia. Jux huko unaambiwa anaoa. Eka eka unaambiwa huko balaa. Basi bwana, unaambiwa Zuchu ile kushare tu love, kushare upendo. Akaposti kuhusu Zuchu na nani na mkewe. Si unajua mfano inaweza ikatokea sherehe hata wewe hapo mtaani kwenu. Ikishatokea sherehe bwana, labda hujahudhuria au labda in case imetokea na ni yoyote ukawa labda hujaenda au ulienda lakini ukawa hivyo. Kwa hiyo unatakiwa wale watu unawapongeza. Jamani hongereni. Wengine tunapongeza, tunaposti ma status, mwingine unamfuata live kwa macho unamwambia bwana, mkono wangu wa heri ndo huu hapa bwana. Hongereni mkaishi sana sana sana. Sasa Zuchu ameamua kuwaposti bibie Mrs. Jux and Jux mwenyewe amewaposti watu wao, akawapa kama hongera, akaeka na kanyimbo fulani vile kama aba, ushaelewa, yani anawapa kama hongera fulani kwa hatua walofikia. Ndoa sio kitu kidogo, ndoa ni kitu kikubwa, ni jambo zito. Sijui mnanielewa. Kuna mijitu mengine huko inazeeka haina hata ndoa moja. Watu wanazeeka hawana ndoa na kila siku wanaomba, wanalia na Mungu lakini hawaipati. Kwa ndoa bana ni jambo zito, ni jambo pia la kheri, la baraka na kila kitu. Kwa hiyo eti sijui nini, ndoa ni jambo zito. Kwa hiyo unapoona mwenzio kaipata ndoa, kaolewa, au kafikia hata hatua fulani, katolewa barua mahali, inabidi umpongeze kwa sababu ameupiga mwingi, amepiga hatua, na Mungu kaamua awe hivyo. Kwa hiyo Zuchu akaamua kuwapongeza maharusi yao, akawaposti. Bwana, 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 utafikika posti ya kijiji au kaposti ya ukoo au kaiposti ya Tanzania. Walotoka huko mama, sijui wa Kenya mama, sijui wa Uganda mama, sijui wa Tanzania wanafiki, sijui nini. Wacha waanze kuchamba. Wacha waanze kumchamba. Una kazi ya kuposti wenzako wanaolewa kila siku. Wewe uolewe umekaa tu hapo. Upo tu unajifaa, unajipostisha, unaposti ndoa za wenzako. Wewe utaolewa lini? Wewe sijui vitu gani gani. Basi bwana, mimi wanazengo wakachukua wakanitumia, akamwambia muone Dazua anachambwa sana. Anaambiwa aolewi yeye, tasa wa ndoa. Kwa hiyo eti hawajasema hivyo, tasa wa ndoa nimeongea mimi tu, wewe mdomo nao. Aolewi yeye. Ushaelewa? Anaposti za wenzie. Basi bwana, mimi nikasema we, mie tena Dazuu nichambie Zuhura. We sio kweli wewe. Nikasema ngoja niwapandishie YouTube kudadeki zao na mimi niwachambe, niwasuuze, niwanyooshe. Haya, njooni hapa makomo yenu, mabichwa yenu mliokuwa mnamchamba Dazuu na wataka hapa. Najua mnakwepogo. Ndio maana inge mnanichambiaga na mimi huku kwa YouTube na mimi ndo siachi kuwachamba. Nyie mlikuwa mnamwambia Dazuu haolewi, anajipostisha sijui. Jamani, kwanza kumposti mtu ni jambo zuri. Alafu kingine, kama nyinyi mna roho mbaya, roho zenu zina kutu, roho zenu zimekunja kama korosho ni nyinyi. Zuhura hana roho hiyo. Zuhura roho yake haina kutu. Zuhura roho yake sio mbaya. Roho yake haijakunja. Zuhura roho yake nzuri, pambe hatari. Upo. Kwa hiyo nyinyi mnaomchamba eti kwa sababu gani kaposti? Kama nyinyi hamkutaka kuposti, ni nyinyi wenye roho za husda, visokolo kwinyo nyinyi. Mpo. Mmekaa huko majuso kama boga ya mwezi wa maboga ya futari sijui. Mmekaa mibichwa mikubwa, mmetunishwa vichwa, vimevimba tena vichwa vimekuwa vikubwa. Ubongo tena mdogo. Bichwa kubwa ubongo wa mende kitu gani? Hamfikirii, mna ubongo mdogo. Na ndio maana hamfikiria, mtanue akili zenu. Haya, mnamchamba aolewe aolewe, mmeambiwa huyu tasa wa ndoa au kitu gani? Au mmeambiwa mgumba wa ndoa. Sasa mgumba wa ndoa soon ataolewa. Mpo. As soon as possible ndoa tunao mpaka dakika hii ninavyokuambia na tunatamba nao. Na kaka kashasema mpo. Nimekuja kuwaambia taarifa ya ndoa. Ndoa tunayo, ndoa tunatamba nayo. Soon as possible ndoa ipo.
Tena mimi mwenyewe nitaleta YouTube kwa mbwembwe, yani sipati picha kwenye hii harusi. Nitakavyokuwa naeka eka kudadeki, yani nitaanza kuwachambia. Sidhani kama nitawapandishia hivi. Naona nyinyi. Hey, nitakuwa nawachamba live. Sura zenu si mtaziweka wapi siku hiyo? Hadi siku hiyo nakaa YouTube nitaingia live nikiwa kwenye eneo la tukio, sehemu husika, ili niwachambe vizuri, niwachambie live. Msompenda Dazu. Dazu ana shida gani? Hana shida na mtu, sio shida zake, alishavukaga huko, hana roho mbaya, hana ugagai, hana ubabaifu. Wewe mwenzangu na mimi umekaa kaa kichwa kaa panzi nini? Roho mbaya. Mnamsema olewi aolewi, anaposti vya wenzie, mlitaka asiposti. Chukua na wewe ndoa shangazi yako, mjomba wako, dada yako, posti. Mtu apangiwi akaunti yake, bando lake, sio shida zake. Kwani asijimwae? Au yenyewe kwamba waje mtamsema eti huyu naye anajishaua kuolewa olewa na kazi ya kuposti za wenzie, atazeeka kwa Diamond. Aliwaambia atazeeka kwa Diamond na ulimuona wapi mtu akazeekea kwa mpenzi? Ukishaona mambo hayaeleweki, umekaa miaka kadhaa, si unaondoka. Mambo yakiwa mazuri, kula chuma, unakula chuma chako cha ndoa, unakaa unatulia, unaenjoy maisha. Sasa nyie nini? Ai, mna roho mbaya nyinyi. Mna roho mbaya tena, mna roho mbaya, mmejaa na husda. Aya jamani, ndoa ipo. Mpaka dakika hii, madamu Mswahili naongea, wifi wa taifa, ndoa ipo. Sijui mnanielewa. Nikiwaambia ndoa ipo namaanisha ndoa ipo. Ndoa ipo, nginja nginja kia kia. Sisi watoto yani ndoa ipo. Kwa hiyo nyinyi msikae huko mkajipapulisha, mkajazana ujinga. Huyu akiolewa Diamond akimuoa Zuchu, Diamond akimuoa nyinyi nani? Nyinyi Mungu. Nyinyi nani? Mfanye makomo yale kaa tunguliza mganga. Nyinyi nani? Mpaka mseme Diamond akimuoa Zuchu sijui kaa atamuoa sijui. Sasa mimi ndo nawaambia ipo. Yaani mpaka dakika hii ninavyoongea ipo. Maana natamani hata huo ubuyu niwaletee. Au mnataka tuwachukulie video za vikao vya familia? Tuwachukulie video za nini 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 nini. Jamani, watu wanafanya mambo chini ya carpet. Mnakuja kushtukia shughuli imetokea hilo, au mnataka mloge au mnataka mfanye nini? Maana ikifanyika public ya mchelewe kukimbilia kwa waganga wenu huko wapi? Mkaenda mkaloga mkafanya hivi. Ndio maana watu tunafanya mambo kimya kimya. Kwa hiyo nyinyi endeleeni kukaa na ubongo wenu huo usochaji. Haki ya Mungu, sitaki kuongea sana. Endeleeni kukaa kumsema huyu mdada wa watu, sio mgumba wa ndoa wala sio tasa wa ndoa. Jamani, huyo mgumba tu inafika stage anazaa. Nyinyi mkamkalili kabisa, mkamlie na amini kuna mijitu huko inaapa. Hivi mijitu mpaka unaumwapia mwenzio ubaya. Kama kuachika labda kwa Zailisa na Manara, kuna mijitu kabisa ilikaa inafurahi, oh ameachana, afadhali afadhali. Nini wewe ndugu yangu, afadhali ya nini? Yaani mtu unashukuru kabisa bora wameachana, bora wameachana, ile ni ndoa kaunganisha Mungu. Wewe binadamu unasema bora wameachana, wewe kaa tuliza ndonga lako, tuliza komwe lako, acha roho mbaya, acha usda, hasada, bichwa kama wewe. Fanya uso mpana, kasi ni afta nini wewe? Hii wewe unafurahia anguko la mwenzio, kwa hiyo mnafurahia anguko la Zuchu. Bora kaachwa, bora kaachwa. Kaachwa nini? Peleka miguu yako upande huko. Ndoa tunayo, tunatamba nayo nginja nginja kia kia. Subirini sasa muone kaka akirudi Nigeria tunaanza jambo la Bizuhra. Yaani nyinyi nakwambia siku hiyo nakwambia naingia live, sipandishi tena live. Yaani siku hiyo nitaingia live YouTube, nakaa live YouTube. Matukio yote mtayaona. Yaani moja kwa yaani nyinyi. Mi bwana mnaniuzigi sana mkimsema Zuchu aolewi aolewi. Alafu ndoa anapanga Mungu. Kwa nyinyi huko jamani, kaeni tu, tulieni, msubirie muone wenyewe, au ndo wanajua Mungu ndo anapanga na wenyewe wanapitisha. Kwa jambo likipita limepita. Kwa mtu kaposti, mmenikwaza sana. Mtu kaposti kwa wema, kwa upendo, mnaenda kumchamba, mnaenda kumsema, mnamsemea nini dada watu? Hana shida na mtu. Hana baya. Yeye yuko na mambo yake tu mwenyewe. Lakini nyinyi tena nginja nginja kia kia eka eka. Ya nini ndugu zangu? Ya kazi gani ndugu zangu? Ili iweje? Ili iwe nini sasa kwa mfano? Sasa mkishamsema ndo inakuwa nini sasa yani kwa mfano yani? Mbona mnakuwa hivyo, mnakuwa na uswahili uliokuwa mwingi? Basi kwa sababu wabongo Waswahili basi ndo mnazidi tena uswahili, uswahili, uswahili ndo mwingi, unakuwa uswahili, uswahili ndo uswahili. Vingine mvipishe vipite, mviache viende. Kitu gani na usda zenu, chuki zenu, majungu yenu tupeni huko mtoni yaende na maji. Msiaweke live live mpaka mtu anakuwa anajisikia vibaya. Haya vichwa panzi mpo. Nimewabaluzia vipi na ndo naondoka. Nimewabaluzia hatari, ila mkae mkijua kaka akirudi kwenye ndoa ya Jux Inaanza ndoa yake. Jambo tunalo, tunatamba nalo mpaka dakika hii, nginja nginja kia kia. Mpo.